Wireless Show.
Karibu ndani ya FGA TV ukiwa nami mtangazaji wako Faili. Kipindi kilichopo hewani ni The Wireless Show, na leo tupo na kijana mahiri, binti mdogo, napenda kumjua ni nani. Mambo,
Poa.
tuambie majina yako.
Kwa majina naitwa Victoria Desde Mchomvu, ni mwanafunzi wa Fountain Gate Sekondari kidato cha 3 B.
Mwanafunzi wa Fountain Gate Secondary kidato cha 3B, Victoria. Victoria, tuambie mtazamaji anayekutazama kwa sasa hakujui una kipaji gani? Una kipaji gani Fountain Gate?
Mimi ni dansa mzuri tu.
Dansa. Yeye ni dansa mzuri kama ulivyoweza kumsikia, ila tungependa kufahamu nyimbo gani unapenda kudansi, sababu nyimbo zipo nyingi, mabiti yako mengi, unapendelea nyimbo gani?
Nyimbo za kisasa, modern dance.
Modern dance. Jamani, napenda uzingatie, sio traditional dance, ni modern dance. Vicky, wewe kama dansa wa FGA Secondary ambaye unafahamika kwa sasa na dansa mkubwa sana, kwanza hongera kwa kuwa dansa wa Fountain.
Asante sana.
Ni kipaji umebarikiwa na lazima tukusifie, hata wewe uko ulipo mpe hongera. Vicky, tuambie wewe kama dansa, familia yako inakusapoti vipi? Kwa sababu wapo baadhi ya wazazi wanaofikiri kwamba kudansi si kitu kizuri na hawapendi watoto wao kushow talent kama kuimba, si vitu vingine, wanaona kama ni uhuni unaoendelea kufanya na jamii. Tuambie, familia yako inakusapoti vipi katika jambo hili?
Kwenye sapoti ipo ndogo sana, kwani talenti yangu haikuwa wazi kabisa kwa watu, alafu nilikuwa na aibu sana hapo mwanzoni. Kwa hiyo sapoti ilikuwa ndogo sana, lakini namshukuru Mungu kwa kuleta Fountain Gate, kwani talenti yangu iliweza kuonekana vizuri na kujulikana vizuri mimi kama dansa mzuri wa Fountain Gate Secondary.
Vicky, tuambie wewe kama dansa mzuri kama ulivyosema wa Fountain Gate Secondary, tunajua kila jambo halipati patashika, kila jambo halipati kasoro, kama unavyojua mtazamaji. Hata wewe huko ulipo, lipo jambo unapanga kupika sambusa, ghafla mafuta yamepotea, unapanga kuandaa ngano, maji yamemwagikia. Tuambie wewe kama dansa, changamoto gani unazopitia ambazo watu wanafikiria kwamba una enjoy tu, unaenda slope, ila wewe actually ndio unajua kwamba una changamoto. Tuambie ni zipi?
Changamoto zipo kama mazoezi yapo kwa wingi, bila kujituma katika mazoezi huwezi kuwa dansa mzuri, na pia confidence katika kutoa kile ambacho unacho ili yule mtazamaji anayekuangalia afurahie kwa kile ambacho unachomfanyia. Na pia kingine ni kujituma tu. Endapo ukijituma ndoto zako zinatimia na unakuwa dansa mzuri kama mimi nilivyo.
Mimi nafikiri jambo kubwa kwenye kudansi ni kusmile. Jamani, madansa huwa wana smile. Una smile Vicky?
Ndiyo.
Jamani, umemwona ana smile. Vicky, tuambie wewe kama mwanafunzi una manage vipi muda wako katika kusoma na kudansi? Kwa sababu umesema kudansi inahitaji mazoezi mengi, inahitaji juhudi nyingi na kusoma pia ni vile vile. Tuambie ni nguvu unazotumia zipi na una manage vipi muda wako katika ku maintain balance?
Naishukuru sana Fountain Gate kwani imenitengea muda zaidi ya mimi kufanya hayo yote, kwani taratibu yetu inakuwa kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni ni muda wa kusoma, mida kama saa 10 ndio muda wa mazoezi. Kwa hiyo katika muda huo nautumia kisawasawa na pia muda wa kusoma pia nautumia kisawasawa, na ndio maana kipaji changu bado kinaendelea na ndoto zangu zinatimia zaidi.
Vicky, hongera kwa kuwa dansa, lakini tunavyopata kujua madansa pia huwa kuna vitu ambavyo una uwezo wa kushauri jamii. Unamwambia vipi kijana ambaye amekaa mtaani kwa sasa, TV, runinga, au ameshika simu ama anaangalia, anasikiliza redio, anapata kuweza kukusikia wewe kama wewe, unamwambia ushauri gani katika kutimiza ndoto zake? Labda anatamani kuwa kama wewe. Wewe unasoma ndani ya FGA Secondary ambako ni the wisdom, knowledge and talent. Talent imewekwa kipengele cha juu sana kama tunavyoweza kujua mpenzi mtazamaji, lakini unamwambia vipi yule ambaye haoni mwanga katika kuonesha kipaji chake?
Namwambia aje Fountain Gate Secondary kwani ni fountain of knowledge, wisdom and talent. Hapo atapata elimu, vipaji, pia atajionyesha kipaji chake na pia ataongeza hekima ndani yake. Halafu na baadaye pia endapo akifika huku azingatie kuweka juhudi Katika kufanya mazoezi na kuwa na confidence na pia kuwa na furaha kwa kile ambacho anacho ki present kwa audience, na mwisho atakuwa dansa mzuri zaidi ya mimi.
Mpenzi mtazamaji, umemsikia Vicky amekupa ushauri usikate tamaa, na mimi pia naendelea kukusisitiza usikate tamaa na kupata kwenda kupata moyo. Tafadhali mfuate maneno ya Vicky kwamba fanya kile wewe unachofanya na usifanye watu wanachokwambia. Hiyo itakusaidia. Na huo msemo unasemwa sana kwamba ukisikiza maneno ya watu hautafanikiwa. Njoo Fountain Gate, ila kama uendapo uwezo wako bado pambana, Mungu yupo na wewe. Tukirejea kwako Vicky, hebu tuambie dansa na vipi kuhusu shule? Shule ya Fountain Gate tumepata kuweza kujua ina vipaji, ila tofauti wewe kama dansa, kuna vipaji gani vingine ndani ya Fountain Gate?
Vipaji vipo vingi sana. Ukiangalia kuna dancing yenyewe, kuna singing, kuna comedy na vingine vingi kama football na kadhalika.
Vicky, hongera sana kwa kubariki kipaji.
Asante.
Kama endapo muda ungekuwepo, ungepata kumuona akiwa na dance. Mimi napenda anavyo dance. Actually anajua kudance, ila siku nyingine utapata kuweza kumuona ukiwa na dance, ukiwa nasi, ukiwa mwana familia wa Fountain Gate. Utamuona akiwa na dance na pia utajua kudance. Vicky, hongera sana kwa kuwa Fountain Gate Secondary, kwa kukuza kipaji chako na kuwa nasi ndani ya FGA TV.
Asante.
Nikirejea kwako mpenzi mtazamaji, hii ni FGA TV na hiki ni kipindi cha The Wireless Show kinachokujia kila siku ya Jumatano saa 12 jioni. Usikose kupata kuweza kujua mambo mengi, chemchem za vipaji za wanafunzi na watu mbalimbali. Ukikuwa nami mtazamaji wako Faili.
FGA TV, chemichemi ya elimu, hekima na vipaji.